Mbele yako ili waje kupata kwako kitu. Bariki wa mama, bariki wa baba, bariki vijana, bariki taifa lako hili, taifa mpya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina lako Yesu Kristo, semeni amina. Tunaweza kaa. Leo tunaenda kufunga mkutano wa Shilo. Huu mkutano ulikuwa ajabu. Tena kwangu na mimi huu mkutano umenibariki. Huu mkutano ulikuwa mrefu sana. Jinsi nilivyojumulisha haikukuwa hata siku, haikukuwa juma moja jinsi walivyotangaza. Ilikuwa zaidi ya juma moja. Kila mmoja amepata sehemu lake. Leo tunaenda kufunga. Ni kianja huko kwenye Isaya, tukasoma Isaya sura 1. Mungu akasema Israeli wamekuwa wahuru. Punda anajua mahali pa kula kwake, ng'ombe anajua mahali pa kulisha kwake, lakini Israeli hajui. Akasema nimpigie tena wapi? Tangu kisigino cha mguu hadi kichwa ni vidonda vya kuoza, havikusongwa songwa wala havikulainishwa na mafuta. Bwana tena yeye mwenyewe anakuja anasema, ebu kujeni na tufanye shauri. Bwana anasema hata dhambi zako zimekuwa nyekundu kama nyekundu ya damu, nitazifanya ziwe nyeupe kama theluji. Ni kweli, baba mzima anatokaka Katawi, anakosa kwake kwenye analala, anapotea. Kuku anajuaka nyumba kwenye analala, lakini baba mzima hajuake kwenye analala. Mwenyewe alipashwa endea mchanga, anaendea kafuru, anapotea magharibi. Nyumba yake inakuwa mchanga, lakini huyu baba anaendea furu, ndio kwenye ataenda lala. Ndio walivyo Waisraeli, ndivyo lilivyo taifa la Wakongomani. Msichana mzima miaka 18 anapotea, anakosa kwao. Ni wafuru, anaenda lala kule kama Chatsenge, anaenda lala. Tunahitaji tumpate Shilo. Tukafika Shilo, hiyo hali inaisha. Ukienda Beni, utatoka Beni, unajua kwako hautapotea. Huyu mwanadamu aliyeharibika anakaa kwa kiti, ni muti, anakata nusu ya kuni, anatia, anapiga chakula, anakula. Na hiyo hiyo muti anasema nimepata Mungu, anaabudu mbele yake. Yeye peke anafanya muti, anaichonga na anasema huyu ndiye Mungu. Kichwa kimeharibika. Kichwa hakikwake, wewe peke ulifanya muti na unasema yule ndiye Mungu. Sasa kwa Shilo lazima Mungu ajifunue kwa wewe. Nasema mimi ni hapa. Je me suis laissé trouver par ceux qui ne me cherchaient pas. Je dis me voici, à une nation pécheresse. Mungu anasema anajifunua kwako, usiyemjali hata, hauyamwazia hata. Anasema mimi ni hapa, unione, unipate. Na hapo hautapoteaka tena kamwe. Mtu akafika Shilo ni ajabu. Fika Shilo tu hivi. Tulisema hivi kwenye mkutano, Roho Mtakatifu alituambia hivi, hata haujamjua Shilo, ukafika hapa utalindwa na ile uwezo wa Shilo. Na haujamjua Shilo, le simple fait que umekuja kuikala hapa, na we magonjwa itakupika. Sasa siku nampata huyo huyo Shilo, ajabu inafanyika ndani ya maisha yako. Yeye ndiye mwanzo wa uzima. Yaani ukampata yeye, vitu vyote vinafufuka. Iwe ni biashara inafufuka, iwe ni magonjwa yanakoma, iwe kila kitu, shamba yako yanaanza koma na macho yako yanaona tofauti jinsi ulivyokuwa naona mbele, na kinywa chako kinabadilika. So, misemeo uliyokuwa unasema haitakuwa tena ile, unasema ingine misemeo mpya, kwa sababu rishwa kwenye Shilo lazima lugha yako inabadilika, mitembele yako tulisema na macho ya watu wengine imeharibika, Akikuangalia utaanguka. Wanaibadilisha, maana iliyokuwa moteri imetoka ndani. Wakatufundisha ya kwamba Ezekieli alisema wataondosha moyo wa jiwe ndani yako, watakupa moyo mpya na watatia roho mpya ndani yako, roho ambaye atashika maagizo ya Bwana. Alafu maagizo ya Bwana yanapokuja yana mahali yatakaa, na hautasahau tena Bwana kamwe, na hautasahau tena Shilo kamwe. Maisha yako yanaenda kuwa mapya kuliko jinsi watu wanavyofikiria. Waliyemzania alikuwa mnyonge, sasa wanamkuta ana nguvu. Aliyekuwa anasema mimi masikini, sasa wanamkuta yeye ni tajiri. Aliyekuwa anasema mimi sifai, sasa wanamkuta amefaa. Aliyekuwa anasema mimi muhanya, sasa wanamkuta anasema nina heri. Sasa yule mtu akampata Shilo, si ule wa kawaida, ni tishio. Maana katika vinywa vyake kumewaka moto, akasema neno linafanyika. Ndivyo tunataka taifa lote hili liwe. Kama haujafikia ile lengo, leo ni siku yako, siku mpya kwako. Leo unaenda kuanza upya. Ulitembea, tulisoma mahali pengine ya kwamba wana wa manabii wakafika kwa Elisha wakasema tuna njaa. Nabii akasema muwatayarishie chakula. Walipowatayarishia chakula ni katika Wafalme 4, mimi nawaza wa pili 4, shairi la 38 41. Sasa mmoja wa wana wa manabii akaharikisha kenda, wakatia mboga ya pori, concombre sauvage, akawaletea. Walipoipiga wanasema walipotaka kula wakasema mauti inajaa ndani ya chungu. Kuna watu wameweka mauti ndani yako, na tukasema mauti haya si ya sumu, ni sumu ilipita katika masikio. Walikuambia Yesu si pale, wamekuloga. Tena kwa bahati mbaya hawakujua jinsi wamekupa sumu, utakufa tu. Lakini walipoweka ndani ya chungu kuna sumu. Hawa watu walijituma. Elisha alikuwa na mtumishi wake alikuwa anaitwa Gehazi, ndiye angalipaswa enda tafuta hiyo mboga, lakini ni wana wa manabii. Sikose kujua wana Biblia wanasema maneno ya Mungu, lakini si manabii. Wamepatia watu sumu. Lazima tena Elisha intervenir. Unapopata sumu ya maneno unakimbiaka wapi? Unaiwekaka ndani mwako, wala unakiaka kwa nabii, unasema nimepata maneno ndani ya masikio yangu, sikuyasikia mzuri. Kuja kwa nabii, yeye ana dawa, atatia unga ndani ya chungu. Akikwisha kuweka unga, ile chakula inaliwa na haitazuru mtu. Mahali pote unapotembea, masikio yako si ya kutegea watu wote. Tumesema hayo. Masikio yako ni ya Yesu, ni ya Shilo. Yaani mahali pale ndipo unaitwa kukaa na kumsikilia Shilo anataka kukuambia nini. Huyu Shilo ni wa ajabu, akikwambia neno moja tu yanaweza kukuchunga maisha yako yote. Moja tu, maisha yako yote yanakuwa tofauti na hakuna mtu atakaye kudanganya siku moja. Sasa aibu ni hii, wanapokuambia tu maneno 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 tu, unaona ule anashita kama nguo kila siku, ili naacho unakimbia mlango hii. Pale ndipo unatafikia baraka yako. Mti ambao una matunda lazima upate mawe. Lazima kama una matunda lazima upate mawe. Lazima ukae serious. Ndio maana Yoshua alituambia kama hali ni Yoshua 1, mimi nafikiri shairi la 8. Fortifie-toi, jipe nguvu. Mahali pale inakuwa hivi mkiroho, ndipo Roho Mtakatifu alituambia wakati unataka fikia baraka yako, hapa kuna vipingamizi. Wanakuambia haufai, kwanza wewe yuko bure. Ukafata maneno ya fata neno la Yesu. Yesu amekuambia nini?
Mambo haya watu ndio watakushawishi, wana sumu, sumu imekupata, kisha naona regea tu, si tabia ya Roho Mtakatifu. Mwa ile ile somo tukasema mwana tai akaruka anakuwa ameenda, haiko kibongobongo. Akapata tu vole yake, anapata neno moja tu lililotoka kwa Mungu linamwambia hapo anaenda hata shimama. Na tukasema sasa, kwa nini wewe unalegeaka kila siku? Kila siku tunakukumbushaka chisomo chinanjaka ku weekend, kila siku ni wewe tu unafikaka kuanza, una roho. Tukakuja hapa siku ya Mungu sawa hii, tuna kazi mbili ambazo tunakuja kufanya hapa. Tunakuja kumsifu Mungu, tunakuja kuabudu na tunakuja kutoa sadaka zetu. Ni hizo kazi tu. Toeni mili yenu iwe dhabihu takatifu inayompendeza. Ni ile kazi, na ile kazi inaanjaka saa 2, saa 3 pale. Hapa tumefikia kwenye neno, hiyo kazi shaisha, ndio tushamaliza sadaka zetu. Ndivyo inaomba uwe uyue unakuja kufanya hapa nini? Msomaji wetu nataka ututayarishie. Tunaingia, sijui nianzie wapi, ilikuwa mkutano mrefu sana, sijui nifikie wapi, lakini kweli kweli, fungua Mwanzo. Mwanzo sura 49 shairi la 8 hadi 11.
Mwanzo sura 49 mstari wa 10.
Mstari wa 8 hadi 11.
Mstari wa 8 Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Mwanzo 49 verse 8. Yuda, ndugu zako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako. Wana wa baba yako watainama mbele yako. Yuda ni mwana simba, toka mawindo mwana wangu umepanda. Akainama akajificha kama simba, na kama simba mke, nani ambaye atamshutusha? Fimbo haitaondoka katika Yuda, wala gongo la mtawala kati ya miguu yake. Hata Shilo anakuja, na kwake kutii kwa watu kutakuwa.
11.
Akifungia mzabibu kipunda chake, na mzabibu mzuri sana mwana punda wake. Amevua mavazi yake kwa mvinyo na nguo zake kwa damu ya dhabibu. Amen.
Amina. Ni ujasiri ambao Mungu anakupa wewe ambaye unajua Mungu akizaa anazaa Mungu. Simba ikizaa inazaa simba. Sasa Mungu anakuambia wewe ni mwana simba, wewe ni mwana wa Yuda. Anasema maadui zako utazishika kwa shingo, wakakushikia hapo utapona. Hautapona. Anakushika tu kwa shingo kwa nyuma, lazima unaenda kuanguka. Sasa ndivyo unakuwa, hautakuwa mtu ovyo ukafika Shilo. Ukionana na huyu Shilo, huyu ni Shilo Yesu Kristo. Ukimuona lazima hautakuwa bora. Mahali pengine wamesema hatutakuwa mikia bali tutakuwa kichwa. Kichwa, ukawa kichwa hautakuwa kaombaomba. Ukawa kichwa hautakuwa wa mwisho wa msosiete. Lakini kama haukujijua utakuwa wa mwisho. Lakini unaweza kuwa mdogo wa wote. Sawa Daudi anasema Mfilistini huyo hata tuchezee. Yeye ndiye mdogo, lakini ndani mwake ana ujasiri, ana nguvu za ajabu za kusema jina la Mungu halitatukanwa na niko hapa. Lazima huyu mtu leo anaona mwisho wake. Kwa nguvu za Mungu aliyekuwa mdogo wa wote akafanya kazi kuliko wote. Inawezekana wewe mdogo ufanye kazi kuliko wote.
Amekupa wakati Mungu alizungumza pamoja na wewe. Haizuru umetoka wapi. Haizuru. Musa alisema mimi sijui kusema. Mwenye alijui kusema aliondoa taifa la Mungu. Lakini ndani mwake mlikuwa neno ambalo tumefikia hapa, kutii. Alitii ile ambayo Mungu alimwambia. Kutii kosekana, hakuna kitu kitafanyika. Inakuitwa utii. Mungu amekuambia nini, ufanye nini, na kuomba utii, na Mungu atatembea pamoja na wewe. Na hakuna mtu atakaye kuongoza katika njia zisizo zako. Utaenda katika njia zinazonyoka. Ukimpata Shilo, unapata mwanzo wa kila kitu. Unapata uzima. Hakuna kitu kingine kinapita uzima. Kwa sababu mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa zenu na dhambi zenu mlizotembea ndani mwake. Tulikuwa wafu. Mtu mzima ni mfu mwenye anatembea, anatoka mvile, anakosa kwake, anapotea kumwake. Si ule alikuwa mtu, si ni mfu. Sasa akikwisha kupata uzima, hapo vyote vinafufuka. Ni uzima, ni ule ule mtu, lakini utamwangalia si yeye tena, kwa sababu kumeingia kitu ndani mwake ambao kitamuongoza. Yule ndiye kuwa anamuongoza ameondoka. Sasa anapata muongozi mpya, naye ni Shilo aliyeumba mbingu na dunia. Namna gani atashindwa kukuongoza wewe na useme ulipotelea na uko na Shilo? Haiwezekani. Hauwezi potea na uko na Shilo. Yenye inanitisha ni masemi bure, wanasema tutakuwa nafunga kisomo. Anajua nini lengo, akaweza hata kutii peke yake, hata ajui nini inafanyika. Mungu anaenda kujifunua kwake kinagaubaga. Wengine watu waliweza kutii. Mama mmoja, tusome kwanza shairi lingine. Mama mmoja aliweza kutii. Tuingie kwenye Samueli ya kwanza.
Kwanza sura 1 mstari wa 3, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Na mtu huyu alipanda toka mji wake mwaka kwa mwaka kwenda Shilo kwa sababu ya kuabudu na kutolea Bwana wa majeshi zabihu.
Koma kwanza hapo. Yeye alikuwa kwenda Shilo. Wewe una neema kila siku unaweza fika Shilo, tena unashinda. Akakuona atasema kichwa yako haifai. Alikuwa na neema mara moja kwa mwaka kwenda Shilo. Wewe una neema, wakati ni wakati unataka unaweza kuya Shilo. Umeshikwa na kaugonjwa, umeshikwa na homa, unakuja Shilo, unakuja kumwambia Bwana, nimeshikwa na homa. Na hapo hapo unaondoka. Ulienda kwenye biashara havikuendeka, kuja Shilo, kuja kueleza shida yako Shilo. Hapo hapo unapata suluhisho. Yeye alikuwa anaenda toa dhabihu yake mara moja kwa mwaka. Wewe una neema ni Shilo, unakaa Shilo. Hakuna sengi miniti umetoka kwako umefika Shilo. Mahali hapa ndipo shida za watu zinatatuliwa, ndipo magonjwa ya watu yanatatuliwa. Waliokuwa hawafai wanafaa. Aliyekuwa mwizi hataitwa mwizi tena, anaitwa injilisti. Aliyekuwa mlozi hataitwa mlozi tena, anaitwa mtumishi wa Bwana. Hapo kunafaa kuliko nafasi zote katika mji huu. Ni pale kunaitwa watu wote waingie, jamaa zote ziingie, watu wakavutwa hapa, hapo mji huu utakuwa umepona. Na hakutapatikana tena mwizi, mkundula hata kuwaka tena. Tukawaleta hayatakuwa tena jinsi yalivyokuwa. Alafu mahali pale ni mahali ambapo malaika wanapanda wanashuka kila siku, wakikuja kuangalia ulikuwa sema nini, na unabakia nyumbani tu, na malaika wako wanakuja angalia ni nani aliyefika Shilo, tupeleke hitaji lake. Wewe unabaki nyumbani. Tabu ni yako kwa sababu umepata suluhisho, lakini haupendi kuijali. Watu waliomjali Yesu hawakukuwa negligent. Tutapata lile katika shairi letu. Negligence ni kitu aibu. Unakuwa negligent, hautapataka Pima kushika ile kidogo ambayo umepata, pima kukaa ndani yake, utaona jinsi Mungu atakuongoza. Lakini kuwa na negligence, hakuna kitu itatokea. Alikuwa anaenda kila mwaka. Alafu ukifika hapa tulisha kuabudu, jua haukukuja kwa Shilo. Ni wewe unamtolea Mungu sadaka. Kukuja hapa ni sacrifice ambayo unailetea Bwana. Unasema asante Mungu kwa sababu tena juma mzima nimeimaliza, sikukosa chakula, nilipata pesa za watoto za shule, nilitembelea majamaa, nilienda hubiri. Ni hapo na kueleza vile we na Mungu wako kukuye kushukuru Bwana, alafu na kumwabudu pia. Ni wewe pekee unastahili. Waliosema wanatupiga vita wamepotelea kule. Unasema hayo maneno makubwa makubwa. Wewe Mungu uliye Mungu uliyeumba mbingu na dunia, usiyedanganyika wala kutudanganya, uko kweli. Hayo nayasemea hapo. Na Mungu anasikia, anasema niko nafanyia mwana wangu makubwa. Shairi la 11. 11.
Samueli wa kwanza 11. Akaahidi kwa kiapo akasema, Ee Bwana wa majeshi, kama kweli utaangalia huzuni ya kijakazi wako na kunikumbuka, wala hutasahau kijakazi wako, lakini utampa kijakazi wako mtoto mwanamume, basi nitamtoa kwa Bwana siku zote za maisha yake, wala wembe hautapita kwa kichwa chake.
Koma hapo. Alikuwa ameteswa. Ungalisoma hii mashairi ya chini ukaenda kusoma mwingine. Wanasema huyu mama alikuwa hajawahi pata mtoto. Si alikuwa ameteswa. Mpaka na mwenzake Penina naye alikuwa anamuua kila siku. Kisema una kulaka chakula bure. Alafu mpaka alipoenda na Shilo tena na mtumishi wa Mungu anasema amelewa pombe. Ikakuwa wewe utajifanya namna gani? Nyumbani ana shida, anakimbia kwa Bwana na mtumishi wa Mungu anasema amelewa. We majirani peke yake wanakutisha. Huyu bwana yake anampenda ndio, measha mkamatia kwa mwingine bibi. Eske kweli anampenda? Kitu ya pili, ule bibi wa pili naye tabani. Elle était mortifiée chaque jour. Na alikuwa anashindia kilio. Wewe unaliliaka wapi? Huyu mama alienda lilia Shilo. Unaliliaka wapi? Kueleza majirani shida zako. Utaenda kuuhodi. Itasomwa na watu wote wa Butembo. Majirani wako hawakuja, kwanza wanafurahi. Sasa unasema niko na teso, wanasema okay, teso sawa. Ile ndoto litafuta. Enda Shilo, kule ndio kuko jibu yako. Alienda Shilo na alikaa pale mpaka na mtumishi alichanganyikiwa, anasema analewa. Lakini jibu yake iko tu pale, yeye hakuondoka. Hata yeye anaomba Shilo, hakukuwa kwa mtumishi tena. Aliepuka lile jaribu, akasema huyu ni mtu tu sawa mie, naye amechanganyikiwa. Lakini mimi nilikuja hapa, nilikuja kwa Shilo, sikukuja kwake. Kwa kuja hapa uje kwa mtu, mtu asikulongozi na maneno yake. Kuja hapa, jua unakuja kwa nani? Unakuja kwa Yesu, unakuja kwa watu. Kwa kuja kwa watu utatukimbia haraka. Maneno ya watu yatakukimbiza na maneno ya watumishi yatakukimbiza. Lakini aliyempata Shilo haondoki, anakaa. Sema kama nimekuja kwa Yesu, nitakaa hapo hadi Shilo anapokuja na hadi nitakapomtii. Maneno ya watu, watu wana maneno. Amkwanza na valaka kikwembe kinapengemaka. Ulikuja kwa nani? Ulikuja kwake, ulikuja kwa Shilo. Ule asikupoteze, wewe fuata Shilo na utachanganyikiwa. Lakini ukafuata watu, aibu. Mama huyu alikuwa ameteswa. Mnajua mtu kutokuwa na mtoto, Bala. Lakini alipompata Shilo, kuko shairi, tusome shairi la 17 na ni ndefu. Ila inaomba uende rudia ndani ya mashairi hayo.
16.
Ukishafika nyumbani unasoma paragrafu yote.
Samueli wa kwanza 1:17. Eli akajibu na kumwambia, kwenda kwa salama, na Mungu wa Israeli akupe maombi yako ambayo ulimuomba. Akasema, kijakazi wako apate neema mbele ya macho yako. Basi mwanamke akakwenda zake, akakula, na uso wake haukuwa tena na huzuni.
Mwana akala chakula na uso wake ukakucha. Pale naondoka Shilo, ulikuja sura yako inakunjama, lazima utoke hapa kumekucha. Hayazala taa, hayazala. Lakini neno alipopata neema, alipopata hii kubali, akasema yote imekwisha. Problem terminé. Hakuna tena vyenye vitanitisha. Alisharemera, hayaremera. Lakini amekuwa sawa sawa juu ya neno la nani? La nabii wa Mungu. Il a reçu grâce. Wewe umepata neema. Kama umepata neema, kwa nini ungali unaishi tena jinsi unavyoishi? Neema hiyo peke na chaka, unaenda lima shamba yako mumvua na utasikia mvua jinsi kuna Yesu. Ni neema. Kwako hakuna magonjwa. Unajua chakula yako itamea. Unajua duka yako utauzisha. Unajua umepata favor, kupata favor. Sio kitu kingine. Nyinyi mna neema, mmeingia hapa, lazima mtoke sura kumekucha. Mnatoka kama sivyo mlivyokuja, mnarudi mmekuwa watu wengine. Huyu mama alipata neema. Tuende kwa Samueli sura 2. Sura 1 tu shairi la pili. Kwanza sura 2 tunaanza shairi la kwanza hadi 10. Unaona mwenyewe alipata neema jinsi amefanana. Amebadilika kiasi hawezi elewa tena.
Amen.
Yule aliyekuwa analia hawezi lia tena. Yule aliyekuwa na wawa hawawi tena. Ana nguvu na ujasiri mkubwa.
Samueli ya kwanza sura 2 mstari wa kwanza. Nasoma kwa jina la Yesu. Hana akaomba akasema, moyo wangu unashangilia Bwana, pembe yangu imetukuzwa katika Bwana, kinywa changu kimeongezeka juu ya adui zangu, kwa sababu ninafurahi katika wokovu wako. Hakuna mmoja mtakatifu kama Bwana, hakuna mwingine ila wewe, wala hakuna mwamba kama Mungu wetu. Msiseme tena maneno ya majivuno, kiburi isitoke vinywani mwenu, kwa sababu Bwana ni Mungu wa kujua yote, kwa yeye matendo yanapimwa. Pinde za wenye uhodari zimevunjika, nao waliokwaa wamezungushwa nguvu kwa viuno. Wenye kushiba wanafanya kazi wapate chakula, nao wenye njaa wamekosa kabisa, wamekoma kabisa. Hata yeye tasa amezaa 7, naye mwenye watoto wengi amelegea. Bwana anaua naye anafufua, anashusha hata kaburi, naye anapandisha juu. Bwana anafanya mtu kuwa maskini, naye anatajirisha, ananyenyekeza, ananyanyua vile vile. 8. Anapandisha maskini toka mavumbi, ananyanyua mwenye hitaji toka jalala, anawakalisha pamoja na wakubwa, awafanyize warithi wa kiti cha utukufu, kwani nguzo za nchi ni zake Bwana, naye ameweka dunia juu yao. 9.
Atalinda miguu ya watakatifu wake, lakini waovu watanyamazishwa katika giza, kwa kuwa hakuna mtu atakayeshinda kwa nguvu zake. Wenye kushindana na Bwana watavunjika vipande vipande. Toka mbingu atawapigia radi. Bwana atahukumu miisho ya dunia, naye atampa mfalme wake nguvu. Atatukuza pembe ya mpakaliwa wake. Amen.
Amen. La poussière il retire l'indigent. Wewe uliyekuwa kitu bure, Mungu anaenda kukunyanyua katika mavumbi, anakuketisha pamoja na wakubwa. Ile ndio nakatalaka tata sawa, nataka kutosha mpusiere du fumier il relève. Mumabuze ya ng'ombe anaenda kutoa, kisha nakuleta kwenye vanotable, kisha unavimbisha kichwa kwenye wanataka kukutoa mahali pabaya na kukuketisha kwenye ufalme. Hapo utakapoketi hapo ni kwa neno lake tu. Huyu mama niko anamsifu Bwana, anasema Mungu, hakuna Mungu kama na wewe. Na mie mimi nazaa kwa Mungu. Yawezekana uzaa, yawezekana uzalishe pesa, yawezekana ujenge nyumba building kubwa. Kama umesikia tu neno la Kristo, hautabaki jinsi ulivyo. Huko Shilo hakuna aliyetoka bure. Petro alikuwa mvua samaki, tulisema lile neno, lakini wakakuta kiwete kwenye mlango wa hekalu saa 9 wako wanaenda Shilo. Kiwete kwa analomba pesa, kumbe hakukuwa anahitaji hata pesa. Roho wa Mungu akasema na Petro, hatuna pesa wala dhahabu, lakini kwa jina la Yesu simama. Huyu kiwete akaanza kuruka, naye akafurahi. Hakukuwa anafurahia pesa. Kuna kitu nataka ni Yesu Shilo. Ukimpata yeye unaanza kuruka. Hauhitaji pesa, hauhitaji manguo, hauhitaji chakula, unahitaji Shilo. Kampata yule unaanza kuruka, maisha yako yanabadilika. Sasa hii Shilo ni mwanzo, ni uzima. Ukimpata Shilo, sasa chakula naikreye, mavazi anaikreye, nyumba naikreye. Ye Shilo ye ndio vyote. Ukimpata yeye una vitu vyote pamoja naye. Pata huyu Shilo asubuhi ya leo, maisha yako yanaenda kubadilika. Hautakuwa jinsi na mimi nilikuwa ovyo, jinsi niko nasema ovyo, nilikuwa napoteaka na sashe naongozaka baba mzima wanaitia kwa moto. Sashe hii kama hai baba mzima kwa utakaso. Lazima uishi katika ule utakaso, kama hata uwe na pesa ngapi, kama hujafika kwa Shilo, ile pesa itakusumbua na itakuua. Upate nyumba ya namna gani utaikimbia kunaenda lala muwese. Upate kwanza Shilo, ndio mwanzo wa kila kitu. Kama hutampata Shilo, hata tukupe maprado zote za mzuri mzuri za presidency ya Kongo hazitakufaria kitu. Tukupe mavio zote za Mwafrika haitakufaria. Haja yako haiko zile pesa zenye unaona wanaume biko na sabuni, haiko zile, haiko njo haja yako. Haja yako ni Shilo. Ukimpata ule tu, sura yako inang'aa. Na uliyekuwa sasa unaenda sasa unagutaguta, watu watakuona umeshimama wima na unaenda sawa sawa. Anasema tulisema juu ya kipofu aliyezaliwa kipofu, walikuwa wanamuuliza sasa umepona namna gani? Anasema walitia matope juu ya macho yangu na nikapata kuona, wakasema niende nao kwa birika la Siloamu. Walipomzuru sana, akasema mnataka kuwa wanafunzi wake? Akasema we mwenye dhambi. Nikutaka sema nini?
Kuna watu watashindwa kuelewa kama umebadilika namna gani, na watakutwiga maulizo. Saa moja utakuwa huko Petero, utakusa, utakwambia kuya tuende ona, kuja nikupeleke. Utakuwa umebadilishwa kiwango, hawataelewa. Lazima utumainie Shilo. Vitu vingine vyote ni bure. Hela ya pesa yako ni bure. Ile nyumba yako unayojivunia ni bure. Ile nyumba yako itauzaka ku 2000 dolari, watoto wako wataiuzisha ku 2000 dolari. Ile unasema niko na nyumba, ile hauna kitu. Ukakuja Shilo na jamaa yako yote yanatwaliwa Shilo, pale utakuwa umeacha kitu. Lakini hauwezekani utaachia watoto wako mkuki kama hauwalete Shilo. Jamaa yako utaiachia mkuki, sawa, watapigania ile vitu. Aibu. Leta watoto wako Shilo, pale ndio utakuwa umeacha watu, na pale ndio utakuwa umeacha generation, na pale ndio Mungu atasema mahali tuliposema le sceptre ya kuongoza watu haitatokaka mu nyumba yako, mu jamaa yako, kwa sababu ulimwachia, uliacha kitu ya maana, ni Shilo aliye mwanzo wa kila kitu, ni mwanzo wa uzima. Alafu pamoja na uzima na vitu vyote vinakuwa sawa sawa, lakini kama hakuna uzima na ile biashara itaisha. Njoo mwanzo we. Kama hauna mwanzo hauna pia na mwisho. Mwisho itakuwa mbaya, kwa sababu hii mwanzo ndiyo inafufuaka vile vilivyokufa. Kama mjamaa mlikuwa mabala, mwisho. Kama mjamaa mlikuwa mauti, watu walikuwa wanakufaka na matranda, mwisho. Tunaishi kama mierezi, kwa sababu Shilo ameonekana katika jamaa. Ile malaana zote zinaisha. Damu ya Yesu ina uwezo namaliza balaa zote katika jamaa, na jamii inaishi taratibu. Jali ya kujiangalia imekwisha. Kuna yule anayetushughulikia anaitwa Shilo. Il veille sur nous jour et nuit. Ai, tunalalaka yeye iko anaveiller, halalaka. Tunatembea yeye iko anaveiller. Anakusimamisha huko, naongea na mtu, wanakuacha kugari, una regret tu fulani ameniacha basi angalenelea. Kumbe ile gari inaenda kufanya ajali ya demo. Ule ni Shilo anaveillaka kuweye. Donc kila kitu yenye nakufikia usiregrete. Fulani ananiacha kukamoto yake, acha aende. Au hivi ninaelekea pale mbele. Walienda mlo wa watu. Shilo huyo. Yuko ndani yetu. Paix du cœur. Unatulia. Hata utakula ugali wa lukondi unatulia, unajua Shilo yuko. Tena unakuwa na afya kusikia wale wanaokula nyama. Walituambia afya ya Danieli ilikuwa nzuri, yeye alikuwa anakula mboga. Ilikuwa nzuri kuliko wale walikuwa wanakula na meza kwa meza ya mfalme. Tuna afya kwa ajili ya Shilo, kwa ajili yetu sisi wenyewe. Sidhani ile chakula yenyewe unakulaka ndio inakupatia afya. Ni Shilo. Ndio chako unakuwa jinsi ulivyo na watu wanakushangaa. Una afya kiwango watu wengine wametamani afya yako. Sasa wavute waambie tuende pia tuende kwa Shilo. Ana afya. Hapa Mungu anataka kukurudilia. Anasema kuna vitu ambavyo vimeendesha mbali. Rudi. Ingawa umefika Shilo. Shilo hapo kwake manongoneko. Ana hakunongoneka. Ana hakunongoneka hata juu ya Eli. Si Eli tena ndio mwenye amembariki, yeye ndio mwenye amekia. Kusenisha tukana mtu Mungu. Oh, basi Mungu ajibu maombi haja ya moyo wako. Ni ule ule mmoja. Mungu amesema naye, amesema wama bitiro mundu yo bure. Ana maumivu, ana uchungu. Kamwambia basi Mungu akujibu haja ya moyo wako. Na ukasoma chini, aliporudia makwake akapata nyumba. Na tena alikuwa amesema neno kinywani mwake. Maneno mangapi umeyasema hapo? Pale ndio tunaelewa. Umesema nyuma yako.
Kuna maneno umeyasema umeyasahau. Sitakosaka nyumbani mwa Bwana yenye amenidelive kwa hii ugonjwa. Ulikuwa na kifafa imepona. Watu wote walikuwa wanakatalana kuikala karibu na wewe. Sasa umeanza sahau kufunga mlango bure, unaanza unasema sema. Walisema hautapanda sana. Kifafa kakurudilia, utafanya. Utaenda kwa mganga naye. Na wengine wenu mlikuwa hamjafikia vile vifafa, lakini vilikuwa viko na mawinda. Sizanie ni ule tu. Bulozi ulikuwa uko karibu na wewe, kwa bahati nzuri ukatamkia Shilo ndio ukapona. Na wizi ulikuwa uko na kufuata karibu karibu. Wengine wamewawa, lakini wewe umepona. Jinsi tulivyokunywa mapombe wengine washakufa. Niko na rafiki yangu kwa hapa fundi, meno shekaishe mkini, tena ni mdogo kumimi. Meno yote shekaishe mkini. Nikuoneshaka namna gani hii upendeleo ulinipa namna gani Mungu. Kwa hivyo sitapata tena maneno ya watu. Nifuatane na ule Shilo. Huyu Shilo ni mwema. Hata haujafikia wapi mpaka watakupigia saluti. Haujafikia wapi, ungali kwa kumwanzo, ila unaombwa kutii yote yanayosema Shilo. Unakuwa mtiifu kwa neno la Shilo. Tulisema kuko Shilo motu ndiye Kristo, na kuko Shilo mahali hapa ndipo Shilo pahali, na kuko sasa Shilo ule ambaye amekaa ndani mwako, ikiwa umemwamini. Kama hujamwamini, amini leo. Sema today I believe. I change. Badilika leo, kwa sababu haujui hili inayotokea kesho. Kamata maisha yako, amen, pamoja na Yesu. Ukakubali. Bwana anasema kuja na tufanye shauri. Bwana anasema hata kama dhambi zako zimekuwa nyekundu kama nyekundu ya damu, nitazifanya kuwa nyeupe kama theluji. Kama zimekuwa nyekundu kabisa, nitazifanya ziwe nyeupe kama manyoya ya kondoo. Ule ni Bwana anasema. Tena ile sauti ni sauti nyororo, kuja na tufanye shauri. Mungu akakubembeleza kwanza, wewe uko nani? Si wewe uko zaituni ya pori msiotahiriwa, hauna maagano, hauna na Biblia, na kwenye kule kwenye mliishi mlikuwa na miungu na masanamu, mlitengeneza masanamu za miti na mlisema mama utusamehe. Mti kakuombea utakuwa namna gani? Mti yenyewe uliota hapo tena njoo yuko naambia eti mama utusamehe. Ulikuwa mtu. Sasa unapata neema, unafika mahali pa kukubaliwa kwenye Mungu kwa anasema kujeni na tufanye shauri. Bwana wa majeshi haiko wa bujamaa yenu. Na mwenye hamuye kuwaka Mungu. Sa Dieu dans le monde. Donc wakafika hapa wanatukatakata hakuya kwa kitu, walikata miti ya pori. Na grâce soit rendue à Dieu aliyetuunganisha na taifa la Israeli. Sasa mimi wakata nimekuwa tisho, hawezi nikata. Niko branché ku zeituni ya nyumbani la tribu ya Yuda, niko deja branché. Utanikata, niko wa kweli. Kama ungali kule kwenye nje, kwenye umbwa, kwenye wafiraji, uje upone, kwa sababu ukishafika Shilo unakuwa maajabu. Unajengwa juu ya msingi Kristo, na pale mtu hatokake. Mtu akakwambia mimi nilikuwa kule niliona wananja funga chisomo sawa kalasi. Visomo vyote dans le monde. Mbaulize hapa vile wamefunga Kinshasa. La borne inafunguaka. Na zingine maigli. Utawezeka nini wewe mwenyewe huna discipline? Kuko watu akakuambia never ufike kwangu, usipofika na never hata kurecevoir. Ambia wao wapapa ambao wamefika kwa mama walikupatia rendezvous ya never Qui arrive à 9h30, ashaingia na vingine baki. Hata kurecevoir tena. Atajua wewe uko mtu ovyo. Chunga wakati kusema na Bwana, ndivyo wimbo ulivyosema. Chunga wakati yako. Na ili naoneshaka jinsi umekuwa moto, lakini wakati tulipokuwa nyama hatukuwa tunaweza kuchunga mipaka. Wakati hatukuweza chochote, na kuvula nguo yako yenye unavalaka we peke haukuwa unaweza. Shairi la kwanza hadi tatu. Kuna vitu inakuomba urudie nyuma, useme hivi vitu nimeharibisha mimi peke. Na mwenye haya anza anasema aujourd'hui mimi naenda kwako Yesu. Twende.
Yoshua sura 18 mstari wa kwanza hadi 3 inasema hivi: Kisha makutano yote ya wana wa Israeli walikutana pamoja kwa Shilo, wakasimamisha hema ya kusanyiko pale, nchi ikatiishwa mbele yao. Wakabaki katikati ya wana wa Israeli makabila 7 ambao hawajapata urithi wao. 3. Yoshua akawaambia wana wa Israeli, hata wakati gani mtakuwa walegevu katika kuingia na kumiliki nchi ambayo Bwana Mungu wa baba zenu aliwapa ninyi?
Hata wakati mpaka hamupendi kukamata nchi yenu, nchi ambayo baba wenu amewapa nyinyi. Hawa watu, le pays était déjà soumis à eux. Hii ulimwengu Mungu ashaisoumettre kwako. Ni wewe umeneglige. Amekwambia nchi yote na kujaa kwake ni mali ya Bwana. Huko na leo umaskini utatumaliza, utakuwa wewe peke. Hapana mimi. Wewe umeneglige, Mungu alishakwambia dunia na kujaa kwake ni mali ya Bwana. Na umekuwa mtoto wa Bwana. Ungali unangoja nini? Sukamate vyako. Shika kitu. Ne négligez plus rien. Kila kitu ambacho utakisema kitakuwa kyako. Uko mtoto wa ufalme. Hauna hapo tena mnifungulile mwao. Tunasemaka na ujasiri. Unafika kwa moto, si unakuja jikopesha. Unipe hapa kilo 50 ya maharagi. Akisha ipima unamwambia bwana mimi naenda. Niko mtoto wa kifalme. Siandake basi mama mliwa ngana kilo buliwa ba noche kwa. Never. Lakini pamoja na ule ujasiri mimi nakuja lipa. Kwa sababu niko mtoto wa kifalme. Na unaponiona hutazania mimi sina pesa, nina pesa. Nasema akose huyo anaweza kuwa mlimi hapo, nasema hivi. Sura yangu inaonyesha jinsi nina pesa. Alafu hauta nikatalia chochote. Na namna niliyosema nayo haiseme niko maskini. Mema maskini ndio wanasema kama hapa kuko kakundi kenye moriaji. Never. Nina ujasiri nikafika kwako kambia haya. Mama nikopesha hapa saa dolari. Utalipa. Kwa sababu nina haki. Niko mtoto wa kifalme. Alafu kuna kitu sasa bei yake. Unalomba pesa za watu kisha na huko muli ya huyu kama zitatoka kwa wapi. Ninasema ile neno na mimi najua hakika Mungu atanipa na nitakuja lipa. Tuendake na wewe mvile siku moja. Wamama wote wananikimbiliaka, papa beba kumaragi yangu. Mama hutaweza kubeba hapo. Na sina pesa. Lakini kuna habari imesema ule baba analipaka. Alafu nikaenda kwa tauni, hakuna mtu atanikatalia kitu. Wananipa. Ushuhuda unafuatana nao. Kuna watu wengine dhambi zao zinawatangulia na wengine zinawafuata nyuma. Dhambi zisikufuate nyuma na zisikutangulie. Maisha yako yawe taratibu kwa mambo yote. Ukasema nisubiri, wanakusubiri, hakika unahakikisha wewe ni mwana wa kifalme, hautakosewa chochote. Lakini hapa toute l'assemblée des enfants d'Israël Réunis à Silo et ils y placèrent la tente de l'assignation. Si wanameweka hema ya Mungu hapa, ni hema ya Mungu hapa, ndio kwenye maneno inakuwa sawasawa. Ulikuwa unajikaza upite hapa, hapa ndio kwenye maneno iko sawasawa kumji huu, si mahali pengine, ni hapa. Kama utakimbia hapa etalio, tutakukutaka lukerere lushakuhata na hakuna mtu atainterveniraka kwako. Magonjwa yako yenye ulikimbiaka na ishakupata tena, tutakwambiaka basi poleni, na tutajitikiaka hivi. Le pays était soumis devant eux. Si mlikuwa hapa sasa, tulikuwa nasema vita haitafika hapa. Tumemaliza pale kwenye masiku. Tumeisimamisha le pays soumis mu mikono yetu. Kile ambacho tunasema inafanyika. Kama tumesema leo hakuna election itamwangika kama damu, tumesema. Na ile neno linasimama linakuwa na mwili. Kinywa yako hatima yako. Na vile tulisema kwa kisi unasemaka ndivyo maisha yako yatakuwa. Ukaresone chini chini utakuwa tu chini chini. Ukaresone kuvala hengo ya dola utakuwa na vala tu ya dola. Sasa usikuna tusema si tutakuwa na vala za mile. Utakuwa nakula yenyewe unataka. Sema leo ndakula legume ni legume. Leo mnichomee samaki nitakula samaki. Niko mtoto wa kifalme. Mungu falme si wanaulizaka utakula nini? Sema ndakunywa maziwa. Ndakula na bunga bwa, ndakula na bui bwa ulezi. Na mchana ndakula bugali bwa ngano, na magharibi ndakula frite na kotelete ya nguruwe. Ndivyo walivyo wana wa kifalme. Hawakulake ovyo ovyo sana nguruwe. Kama tajirezili atasema ndakula mara moja kwa siku ni yeye. Sema leo ndakula mara moja kwa siku, ndakula visamini magharibi pamoja na legime. Ni yeye hatima yake kinywa yake. Jiregeza, le pays est soumis devant vous. Kisha unalegea. Mpaka wakati gani mtakatela kukamata pare zenu? Kabila saba zilishindwa kukamata sehemu yao. Nilikuwa natafuta nyumba. Cha ndugu mmoja akaniambia kusudi kuvaa, lazima nijenge jinsi nilikusudi kujenga. Lazima nihubiri jinsi nilikusudi kuhubiri.
Amene.
Lazima nitoe sadaka jinsi nilikusudi kutoa sadaka. Huyu mtoto siku alipopelekwa kanisani, mamake alitoa ng'ombe tatu na efa moja ya unga na mafuta. Jinsi alikiri, Mungu kanipatia mtoto mwanaume nitakupa yeye, na akamupa. Kuna maneno umeyasema hapa na umesahau upesi. Kuko zambi moyo ndio yenye iliwaka wana wa Israeli. Walipoenda walivuka bahari ya Shamu, wakaimba nyimbo, wakasahau upesi, wakaenda wakasema, Musa, Misri kulikuwa mamigudu ya makuku na matumbulu, ulikuja huku kukuja tuua. Walisahau. Usikuna sahau vyenye umesema mkinywa yako. Nadhiri yako lazima uishike. Uliisemea mbele ya Bwana, ukuisema mbele ya watu. Angalisho, kama umesema kitu, ka serious. Ka serious na kitu ulisema. Mimi nimekamata humu kazi yangu, mimi nafika humu wa kwanza kusukula viti. Na leo nilivisukula. Na mama wenyewe walikuja kunisaidia. Lazima nisikose kwa hiyo kazi. Nilamke wa kwanza nisukule viti mbele watakatifu wa kale. Nadhania ni baraka ya mzaa. Mtaniona kwa miaka 2 jinsi nitakuwa nimependeza. Nitakuwa nimebadilishwa jinsi usivyofikiri. Ile niko na wazia sivyo nitakavyokuwa. Nitakuwa nimekuwa tishio. Kusukula tu viti vya Shilo ni hamjui Mungu. Hamjamuelewa. Unapata hapa sehemu ya kutumikia Bwana, unacheza mwayo.
Ole kwako. Ulikubaliwa, ndio maana wengine watu wanaweza sema na pia sukula kuvitu, wanasema hapana, wewe unapata neema kisha unacheza kwa ile neema ya kupata sehemu katikati ya watakatifu. Ozo satani. Ukapata ukubali tu, fanya haraka yako yote. Jikubali na wewe, kwa sababu umekubaliwa na Shilo, na wewe jikubali. Usidharau. Haiko tena masiku za negligence, ni masiku za kuobei, kwa sababu anaja upesi, yuko anakuja du pays que l'Éternel, le Dieu de vos pères, vous a donné. Usineglige hiyo. Mungu anakuja. Mungu akikwisha kupa kisha wewe unadharau. Ole kwako. Leo Mungu amekupa uzima. Amesema kuja na tufanye shauri, hata dhambi zako zimekuwa nyekundu. Kuja. Lazima ziwe nyeupe kama manyoya ya kondoo. Ni Mungu amekubembeleza. Kuja. Sijui kesho kutakuwa nini. Kuja. Unapofika kwake, mwanzo wa kila kitu naanza, uzima unaanza, mafanikio inaanza, vyote inakuwa sawa sawa na afya inarudia sawa. Hii deuxième vocation yangu. Niseme deuxième vocation. Aha, magonjwa imekimbia. Sema niko sawa sawa. Mungu ni mkuu. Ole kwa yeye asiyeamini. Lakini kwetu sisi tulioamini tumefanya kuwa vizuri. Kila kitu tunatii. Wakorintho wa kwanza sura 15 33, 34.
Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari wa 33.
34.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. 1 Corinthiens 15:33. Msidanganyike, mazungumzo mabaya yanaharibu adabu. Amkeni kwa haki, msifanye dhambi, sababu wengine hawajui Mungu. Ninasema hii kwa kuwapatiza ninyi haya. Amen.
Ne vous y trompez pas. Les mauvaises compagnies corrompent les mœurs, les bonnes mœurs. Revenez à vous-même, comme il est convenable, et ne péchez point, car quelques-uns ne connaissent pas Dieu. Je le dis à votre honte. Hawamjui Mungu. Ninasema hii kwa haya yenu. Alafu msiende mchikundi cha watu mkisie wote tushamjua Mungu. Wewe ndio umemjua Mungu wewe peke yako. Wengine hawajamjua, ukanena nao watakukokotea matabia zao zilizo mbovu. Wakatae. Hawamjui Mungu. Mtu anasemaka leo nikazaa mtoto mwanaume nitakupa yeye, akisha mpata kumupatia Mungu. Sio wangu. Ndivyo ulivyosema. Mungu anakupimaka na mwito kidogo, nikaenda mvile leo nikaona. Kama umeongea na Mungu kitu, fanya kwanza ya Mungu, yako itakuwa nyuma. Ndio maana tuko na insist juu ya utiifu. Umeongea na Mungu nini? Sisi wamoja, acha nitangulie kusema. Tumesema tuko G de 40. Wenye viko humu wanasikia ile lugha. G de 40. Tumesema deni tumeimaliza. Je, tumeimaliza? Kuko wengine tulisema ni wale wanaoshughulika na fonctionnement. Sasa leta kipande ya kumi, leta maji. Wengine wanasukulaka humu usafi. Humu mna kazi nyingi, na wengine wanataka jiforme ku pasteur tu. Mchana ya leo ilipita namna gani? Nao wana kazi. Hao ndio wanaombea hii kazi. Wanakuja tafuta information kusudi wayue watamwambia Mungu tena nini.
Mlilegea, acha nirudie pale. Siku ya Mungu tulipomaliza mkutano wa Shilo, waimbaji walisimamaka hapa na kiti mbili tatu imeyala hapa. Baada ya juma moya, wenyewe walifikaka wa kwanza wanaweza shuhudi, waimbaji walisimamaka hapa na kiti tatu imeyala hapa. Leo tena baada ya juma moya, Wakristo sivyo, ni wana tena akanja kitu anaendelea. Jinsi ulivyokusudi sana ulipokuwa unafikisha mkutano wa Shilo, ulisema tangu leo nitakuwa nafika haraka kwenye kanisa, kwenye Shilo. Endelee, zidi sana, na baraka yako iko pale karibu. Haujui itakuwa siku gani, lakini utaona umezaa watoto ambao ni watiifu, mpaka itakuwa baraka ya jamaa yako. Nasema watoto waule wako exceptionnel, kwa watoto wengine wa Butembo, na utapata bakwe ba ajabu ajabu, de ministre, de president. Kama wanakuwa wanasema ule mama anazala president, hawajui kisi ulitoshaka ile baraka Shilo. Alafu kaingia kwa Yesu, pima kusikia bien, pima kufahamu bien, kichwa ifanyike bidii, baraka zako ziko pale. Kwenye unalegeaka huyo ana alisemaka bo. Kwanza na watumishi wa Mungu naye anaanza anasema vibaya. Basi kusema tu hakuna kitu, nirudie kunyumba. Baraka yake ilikuwa pale karibu, naomba kudumu. Dumu kujionesha kwamba umekubaliwa na Mungu. Haiko tena sisi ndio wenye tutadumu mnafasi yako, ni wewe peke unadumu kujionesha kwamba umekubaliwa na Mungu. Watu bebiko huko ni bakukanyakia kanyakia watu we, lakini usipojiamini wewe peke yako na kujionesha kwamba umekubaliwa na Mungu, yako itakuwa bure. Ndio kwenye tulisoma mu Wakolosai, tulisema mtamani maziwa ya roho yasiyo na udanganyifu. Timotheo wa kwanza. Petro wa kwanza sura 2. Mtamani maziwa ya roho yasiyo na udanganyifu ili muweze kukua. Hauwezi kukomala kama haukutamani neno la Mungu. Ukikwisha kupata maneno hii, neno la Mungu lile ndilo litaacha unakomala, kisha unakuwa unasema vitu vyenyewe na kufanana. Yesu shakomala. Na kama ungali mtoto utasema sawa watoto, watu watakuwa nasema huyu baba si amemaliza mkisomo venda. Angalia na raisonner hivi. Hatujui kama tali wakoka. Tena sauti watu wanaanza tena wewe. Wametupa mfano hapa ya mama mmoja aliyeleta ndege ya kujaa loso. Walipanga kanisa kama ilipashwa jengewa kama na 600,000 kama na 1 milioni. 5 milioni yakaleta bakuli ya loso. Aero kila kisomo kimeishi. Ana imani. Haiko yeye ndio atapana sadaka ndio unaweza leta humu neno la ufahamu. Neno la maarifa. Na utapana taya dolari unasema ile mkutano ya Absalom kuko mtu mwenye kulipia franga zote. Na sasa unaona ona ukupana tadifra pale na umekomala. Mungu anajua zungumza na wewe anakuambia mkutano haiwezi shindikana na tuko hapa. Mimi nasema. Sasa watu watakuangalia na kanguo kenyuna valaka nika dolari. Bao njoo mwenye anasema tu. Mungu amekukomalisha mle ndani. Umekuwa kijitu. Si kwa kuona kwa macho, lakini ni mule ndani. Connection yako na Roho Mtakatifu. Alafu hatuko tena kwa vitu vya teketeke vile vya kusema sana nitasema watasema hapo. Never. Sema kama mjasiri, kama Yoshua, kama mwana simba. Tumesema kwa hii somo, simba yeye hajali ukubwa wa tembo. Simba ona kule mfano, yeye hajali ukubwa wa tembo. Nasemaka ule tembo mimi nakuangusha tu. Ni kichwa moja anaanguka kwenye shingo, ananyonya damu, wewe unakufa. Ndivyo walivyo wana simba. Hawaogopaki. Hata mpastere alienda mubaya kuja, lakini usianze tonga.
Ile ndio zambi yenye kufukuza mwi mlango. Unakuja wewe peke mara moja tumia kaenda Shilo. Pastor, hiki sikukisikia, mimi nilikuwa nafikiri vitakuwa hivi. Lazima leo nione zile karadi hapa.
Mambo ya Siku ya Pili sura 31
Ya pili. Shairi la pili, unaweza soma 5, saa zinaenda.
mstari wa 5, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Na mara moja wakati amri ilipotangazwa, wana wa Israeli wakatoa kwa wingi malimbuko ya nafaka na mvinyo na mafuta na asali na mazao yote ya mashamba na zaka za vitu vyote wakaleta nyingi. Na wana wa Israeli na Yuda waliokaa katika miji ya Yuda wakaleta vile zaka za ng'ombe na kondoo na zaka za vitu vitakatifu vilivyotolewa kuwa mali za Bwana Mungu wao, wakaviweka fungu fungu.
Endelea.
7. Katika mwezi wa tatu wakaanza kuweka misingi ya fungu hizi, wakazimaliza katika mwezi wa 7. Hata Hezekia na wakubwa walipokuja na kuona zile fungu, walibariki Bwana na watu wake Israeli.
Unaweza koma hapo.
Amen.
Mfalme yeye peke alishangaa kwa sadaka watu walizozileta. Wakabariki Mungu, wakabariki na taifa la Israeli. Namna gani kwenye wateuliwa wa Bwana sadaka zinaanza kukosa, zinakosekana. Nawaambia mbeleni hapo tulifaulu mzuri, lakini siku hizi mumelegea. Nimefika hapa nikauliza pastor, kuna watu wamekufikia wamesema kazi zao zimeisha. Nikauliza ulizo la pili, kuna watu wametoka shuleni juu wazazi hawapate pesa. Akaniambia hapana. Kwa nini sadaka zimekosekana nyumbani mwa Bwana? Mumelegea. Mungu amekusimamisha pale, ni uko juu ya jengo, Kristo akiwa jiwe la pembeni, alafu nafasi yako isilegee, itaacha jengo chini naanguka. Ni wewe unatuchelewesha, unajijua. Ulikuwa unaomba mbele, leo hauombake tena. Ulikuwa unahubiri mbele, mtu akakubeba kumoto, hata ni kutoka Furu mpaka Buviri, utafika umeambia motari useme Yesu anakupenda. Leo na njaa nyamaza. Sasa mwambie Yesu anampenda, na hapa motari nao wanakuwa namna nyingine. Akaja sikio unasemaka vya Mungu, mara eluna lipa de mingi. Hapana, karibisha panda. Dumu kujionyesha ya kwamba umekubaliwa na Mungu. Lipa ile demile na umemwambia Yesu anampenda. Wamotari wanabadilika. Akakubeba tu mvili afike kwako kuko lupango. Bei inabadilika. Mimi hapana, ulisema tutaishia 4 kilometre. Hapa tumeenda tena kwa mrefu. Alio unalipa 7000. Ndio vile wanakuwa ili usiogope. Dumu kujionyesha ya kwamba umekubaliwa na Mungu katika kila mahali, kwa saa inayofaa na kwa saa isiyofaa. Bwana unasumbuaka watu tena na hapo naanja wa maneno wa Mungu, ile saa Mungu amekupa. Sumbua tu, dumu. Iko saa yenyewe haifai leo mlienda kwa maombolezo, leo unaanza uchesomo hapo. Mungu amekukubali. Toa ile neno. Nataka kuonyesha watu watu. Watu walileta vitu vyote kwa Bwana mpaka na mfalme aliogopa, mpaka vitu vikawekwa fungu fungu fungu. Kama nilisoma mzuri kwa sababu alimalizaka miezi 3 biko wanatenga masadaka. Tuoma masadaka zemu mtenga badiakre bashabakia humu Hapa tu wanapanga. Hizi ni madolari, hizi ni mafranc, hivi ni visabuni, hivi ni viazi, hii ni pomme de terre, hii ni ngano, hii ni asali. Iko nametia, weka kila kitu fasi yake. Kwa nini umelegea? Umepata sumu. Umepata sumu. Ndio imeacha unalegea. Kubali pamoja na mimi umelogwa. Rudi kwa mwito wako wa kwanza. Wapi ulipatana na Mungu? Ulimwambia Mungu nini? Lazima ugeuke. Leo ni siku yako ya kubadilisha, kusema kumbe nimetembea vibaya na Mungu. Hii haiko nyumba yenu, hii haiko ya sokulu wako. Wajukuu ya papa sura 2 mstari wa 2 na la 3.
Petro wa kwanza sura 2 mstari
Wa 2 na wa 3.
inasema hivi: kama watoto wachanga wanaozaliwa sasa, mtamani maziwa ya roho yasiyo na udanganyifu, mpate kukua nayo hata wokovu, ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye neema.
Kama mmeonja ya kwamba Bwana ni mwema, tamaneni maziwa ya roho yasiyo na udanganyifu. Mwenye ameonja tu siku moja, ulikiaka na magonjwa unapona. Tamani maziwa ya roho yasiyo na udanganyifu. Na maziwa ya roho yanapatikana Shilo. Kila mkutano tamani uingie pale. Kama ni maombi tamani uingie pale. Kama ni evaluation tamani uingie pale. Tena usikie nini Mungu anataka kukuambia. Kila kitu tamani uingie pale. Shilo ndipo kuko resolution ya maisha yako yote. Parce pale ndio kuko mwanzo ya uzima. Tamani maziwa ya roho yasiyo na udanganyifu ili mupate wokovu. Acha niseme na français, désirez comme des enfants nouveau-nés le lait spirituel et pur, afin que par lui vous croissiez pour le salut. Mutakomala kwa ajili ya wokovu kama mumeonja ya kwamba Bwana yu